Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada,
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
103.6 Radio Qiblatain FM.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah ambaye kwa ukarimu wake ametufanya sisi wana wa Adamu ni viumbe aliotupa daraja kubwa sana, bali ni daraja ya kwanza katika viumbe wake aliowaumba. Nalo hilo limepatikana kutokana na kule kukubali kwetu kubeba amana, amana ambayo ilipoonyeshwa kwa viumbe wengine waliogopa sana viumbe kuichukua amana hiyo, wakapata shida kutokana na uzito wake, na Allah akawasamehe. Lakini mwanadamu alipoonyeshwa akaibeba amana. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja kubwa sana. Baada ya kutupa daraja hiyo kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukirimu na akalirikodi hilo katika Qur'ani takrima yake akisema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, na kwa hakika tumemkirimu mwanadamu na tumewabeba nchi kavu na baharini. Allah akanasibisha kutubeba, ametuumbia viumbe vya kutubeba, lakini akanasibisha kama ametubeba mwenyewe. Anasema wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawafadhilisha wanadamu kuliko viumbe wetu wengi tuliowaumba kwa tafdhila mbalimbali. Allah baada ya kutufanya hivi, kutuumba na kutupa daraja kubwa namna hii, akatukirimu kutupa akili ya kutuwezesha kutofautisha kheri na shari, na akatudhalilishia viumbe vingi katika dunia hii vikawa vinaweza kutufanyia maslahi yetu, tunavitumia viumbe hivyo kwa maslahi yetu. Alipokwisha fanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainia lengo la yeye kutuumba, akatuwekea wazi kwa nini ametuumba.
Akatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba waniabudu tu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwao viumbe hawa manufaa yoyote waninufaishe, wala sihitaji wanilishe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hahitaji tumnufaishe lolote, wala hahitaji chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo ametuumba kwa lengo la kwamba tumwabudu peke yake, na akalitilia mkazo jambo hili, lengo hili la kumwabudu peke yake, ili tuwe na yakini ya kwamba hapana anayestahili kuabudiwa ila yeye peke yake. Akatuambia katika Surat Muhammad aya 19, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, zinduka ujue ya kwamba hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah. Akajitaja kabisa, hakusema ila yeye, ila Allah. Hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah. Aya hii ikaendelea kuzungumza mengine mbele, mwisho ikamalizia tena ikasema hivi, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Akajitaja tena yeye Allah anayestahili kuwa muabudu peke yake. Yeye Allah anakujueni, anajua wapi mnazunguka mchana kutwa, mnafanya nini na wapi mtapitisha usiku wenu. Huyo anayekujueni namna hii ndiye anayestahili mumwabudu peke yake. Akasisitiza neno hilo kwenye Surat Al-An'am aya 60, huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, yeye Allah ndiye anayekufisheni usiku. Alikuwa anaweza kusema anayekulazeni, lakini akatumia neno kukufisheni, maana huna ujanja. Ukiondolewa pale kwenye usingizi, akitaka kukuondoa moja kwa moja anakuondoa, na wengine huwa hawaamki. Akataja yeye ndiye anayekufisheni usiku. Si hilo tu, wayalamu ma jarahtum binnahar, na anayajua yote mnayoyachuma mchana popote mlipo. Kwa hiyo huyu ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, anayekujueni namna hiyo. Ndugu zangu, tunawajibika kulitia akilini lengo hili la kuumbwa kwetu la kumwabudu Allah, kumtumikia yeye peke yake katika mambo ya maisha yetu yote. Tulifanyie kazi hili katika maisha yetu yote. Yaani nikikuuliza swali hapa hivi, unapotaka kumsemesha mtu ovyo, huwa umezingatia kama uliumbwa kwa ajili ya kumwabudu tu, kumwabudu Allah? Kumbuka, kabla hujasema yale maneno ya ovyo kumwambia mtu, kumbuka wewe umeumbwa kumtumikia Allah. Allah anataka hivyo. Je, akikusimamisha siku ya Kiyama akataka kukuhesabu yale maneno yako mabaya uliomwambia yule, zikachukuliwa swala zako ili alipwe, na kumbe ni tabia yako ya kusema ovyo kwa kila mtu, zitachukuliwa ibada zako walipwe watu, alafu utakuwa huna kitu, yatachukuliwa makosa yao utupiwe wewe. Huyo ndio mtu aliyeitwa muflis aliyemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutambue kwamba katika maisha yote, kabla hatujafanya chochote, ukipime na hiki ninachotaka kukifanya ni ibada. Je, sijamkosea Allah hapa? Tuzingatie hilo, tuliumbwa kumtumikia Allah, kumwabudu masaa yote. Kingine ndugu zangu, ninachopenda kusisitiza, tuwarithishe na watoto wetu kutambua hivi. Dunia imeharibika. Tuwarithishe watoto wetu kufahamu kwamba tumeumbwa kwa lengo la kumtumikia Allah tu, si vingine. Wawe ni wenye kutambua hali hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake akapenda kutujulisha yeye ni nani, akatuumbia huu ulimwengu tuutambue vizuri, uwe ndio CV zake. Yaani tumtambue Allah kwa huu ulimwengu uliotuzunguka.
Bila ya kumjua alivyo hatutoweza kumwabudu. Kumjua ukarimu wake, nguvu zake, elimu yake, mambo yake, na hatuna namna ya kumjua ila ni ulimwengu uliotuzunguka ndio unatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Angalia alivyojitambulisha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah ndiye aliyeziumba mbingu saba. Elimu ya kuzijua zilivyo hatuna, lakini ukiangalia tu mandhari iliyoko juu yako inakuonyesha ukubwa wa mbingu. Anatuambia kuna mbingu saba, yeye ndiye aliyeziumba. Wa minal ardhi mithlahunna, na ardhi vile vile akaumba mfano wake. Tunashindwa kupigia mfano wa hizo mbingu kwa kutokuzijua vizuri, akatuambia kuna na mfano kama hivyo. Akatufahamisha yatanazzalu al-amru bainahunna, kwenye mbingu saba na ardhi saba zinashuka amri kati yake kote huko, kuna viumbe wake anapeleka amri zake Allah kote huko. Sikiliza maneno yaliyofuata, akasema hivi, amefanya hivyo litalamu, ili mjue, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, mjue kwamba Allah ndiye Allah ana uwezo wa kila jambo. Wa anna Allaha, na kwamba hakika Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kukijua. Ametuonyesha CV zake Allah, uwezo wake, kama litafaa neno hilo la CV. Yani tumelitaja hilo kusogeza kwenye akili tu kwamba tunajua watu siku hizi kwa kusema lete CV zako, lete hivi, manake jitambulishe. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka tumwabudu peke yake akajitambulisha. Yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba mfano wake, anashusha amri zake kote ili mjue kwamba Allah ana uwezo wa kila jambo na mjue kwamba amezunguka kila kitu kukijua. Kila kitu anakijua. Labda nilisogeze hili kwenye mambo yetu ya maisha ya kawaida. Walillahi almathalul a'la, Allah anapigiwa mfano wa juu zaidi, lakini nataka kusogeza hili ufahamu. Ametaja sifa mbili zenye nguvu sana. Allah ana uwezo wa kila jambo na anajua kila kitu. Lau kama we ni driver mfano, na unajua maelekezo yaliyotolewa nchini kwako vizuri, na nchini kwako pengine wame advance, wako vizuri, wako juu sana kiteknolojia, ukaambiwa maeneo haya ukipita kuna kamera zimejaa, usipite zaidi ya spidi kadhaa, usifanye hivyo. Ukipitisha tu adhabu utakayoipata ni kali sana, utalipishwa faini kubwa na leseni unanyang'anywa, sijui utarudishiwa kwa muda gani. Kwa hiyo mkawa mnafahamu kweli ile amri inatekelezwa. Unaweza ukapitisha hapo spidi uliotajiwa kupita? Huwezi. Na pengine sio pengine, ikawa kamera zinakupiga picha na ukisogea mbele kidogo tu kama umepitisha, geti zinajifunga automatic ili ukamatwe tu. Umepitisha papo, ukifika pale mageti yamejifunga bob, huna pa kwenda, njoo unalipa faini kubwa, lete leseni. Umeambiwa kwamba usipitishe. Nadhani ukijua nguvu iliyoko hapo na ujuzi walionao wa kuweza kukuadhibu, huwezi ukavunja sheria hiyo hata kidogo. Sasa Allah ametambulisha uwezo wake wa kila kitu, akatambulisha ujuzi wake anavyotujua kila kitu. Amri zinashuka kwenye sehemu zote hizo ili tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawajibika kuwaelimisha na watoto wetu sifa za Allah namna hii, ili nao waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuisogeza kwenye akili hii, Allah subhanahu wa ta'ala akaizungumza kwenye Surat Al-An'am aya 59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ana funguo za ghaibu za vitu vingi vilivyojificha, hakuna anayejua wala kujua funguo hizo ila yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na yeye Allah ndiye mjuzi wa kila kitu nchi kavu na baharini. Sikiliza maneno yanayofuata, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, Hakuna jani la mti lolote linaloanguka popote duniani, popote, wakati wowote, ila Allah anajua kuna jani limeanguka wapi, saa ngapi. Tia kwenye akili kidogo ujuzi wake ulivyo mkubwa. Hakuna jani linaanguka popote saa yoyote, ila anajua saa ngapi kumeanguka jani, wapi, jani gani, mti gani. Si hivyo tu, akaendelea, wala habatin fi dhulumati lardhi, hakuna punje yoyote iliyojificha kwenye giza la ardhi ila Allah anaijua iko wapi. Wala ratbin wala yabisin, wala hakuna kitu kibichi popote kilipojificha katika ardhi ila anakijua, wala kikavu popote kilipo ila anakijua. Halafu akabaini kukijua kwenyewe, illa fi kitabin mubin, ila vyote hivyo alivyokueleza vimo kwenye maandiko tena wazi wazi. Yaani Allah mambo yake yote yameandikwa, yanafanyika, yanajulikana, yote yalikwisha andikwa siku nyingi, yanaingia kwenye utekelezaji tu. Sifa za namna hii tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu. Tukiwaacha watafundishwa vingine na mashetani, dunia itawachukua wafundishwe vitu vingine, na hawatoweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hawamjui. Ndugu zangu, na hilo nilipigie mfano wazi. Lau kama wewe na mtu fulani kuna muamala mzuri sana, anakufanyia mambo mazuri, kila unalolipenda yuko tayari kukusaidia, aishi na wewe vizuri, anajua shida zako, anakujali, yani ni ndugu yako kabisa kabisa. Ni wazi kwamba huyu mtu na wewe utampa heshima ya hali ya juu na utamfikiria kila zuri. Hivyo ndio maisha yalivyo. Lakini uzuri wako na kumpa heshima mtu huyu, ikiwa hukumjulisha mwanao wewe unamheshimu kiasi gani huyu, yeye hatomjali kama unavyomjali wewe. Ukifa wewe anamuona mtu wa kawaida tu, lakini wewe ulikuwa unajali sana, unampa takdiri ya hali ya juu kutokana na muamala wako ulioko na yeye. Kwa hiyo kuwarithisha watoto wetu kumjua muumba wetu ni mfano wa juu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo, wasipofundishwa sifa zake Allah na dunia inavyowachukua kwa kasi, tutakuja kushangaa kuona hawana habari naye. Na ndio yanayojitokeza sasa hivi. Sasa hivi watoto wetu haraka sana kuwakabidhi simu tu, hasa kina mama, watoto wadogo kabisa wanawapa simu, angalie game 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 game. Lakini kujulishwa watoto kumjua muumba wao, hiyo habari haipo. Kwa ndugu zangu, nimependa kupiga mifano hii tulete katika hisia zetu kwamba jamani, ulimwengu unavyotuchukua unatupeleka mbali. Watoto wetu lazima nao wajue sifa za Allah, na sisi wenyewe tuzijali sana sifa za Allah, ili watoto warithi kutoka kwetu, ndio wataweza kumwabudu wanayemjua. Wakiwa hawamjui hawatomwabudu. Ndugu zangu, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake huwa hakopeshwi. Hakopeshwi. Ukimfanyia zuri atakulipa zuri tu. Kwa hiyo tukiwa tumejitahidi kufanya hivyo, tukawa tumeamua kabisa nafsi zetu zinataka kumjua Allah na kumtumikia na kuwarithisha watoto wetu hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi nyinyi mlioamini, mkiamua kumtii Allah kisawasawa, mfuate amri na kuacha makatazo, atakupeni uwezo wa kutenganisha haki na batili. Wayukaffir ankum sayiatikum, atakufutieni makosa yenu huko nyuma tulikoteleza huko atafuta. Wayaghfir lakum, atakusameheni. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana, atatufadhilisha mambo mazuri mazuri. Ndugu zangu, tuwe na azma kubwa ya kumtambua Allah na kumtambulisha Allah kwa watoto wetu, kwa familia zetu, ili hivi tunavyomwabudu nao waje wamwabudu. Kinyume cha hivyo ulimwengu unawaburuza. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi Wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatusimulia, anatueleza maelezo haya katika hadithi aliyoisimulia Abdullah bin Amru. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma Allah tabaraka wa taala atawahurumia. Mkiwa na huruma mtapata rehma za Allah. Akatuhimiza Mtume akasema, irhamu man fil ard, wahurumieni viumbe wa Allah walioko ardhini. Yarhamukum man fis sama, atakurehemuni Allah, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni. Kwa mnasaba huu huu nimependa kuisoma hadithi hii. Tuwe na huruma na vizazi vyetu. Huruma gani nimekusudia? Ni hivi, dunia imeoza hapa tulipo leo kabisa kabisa, yani vurugu ni kubwa sana na watoto ni walengwa wakubwa sana. Tusipokuwa na juhudi kabisa ya kuacha mirathi yetu nzuri iliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna kwa bidii, kwa kusudi, ulimwengu unawapotosha kwelikweli kwa kasi kubwa. Tuwashike mkono vizazi vyetu, tuwahurumie, tuwashike mkono, na Allah hakopeshwi, atatulipa yaliyo mazuri kwa makusudi. Kila mmoja aweke azma kwa makusudi kwamba hapa tulipo treni linakwenda kwa kasi, mbele kumevunjika na habari hatuna, watu wanakunywa chai ndani ya treni hilo, habari hatuna. Yani tumekaa burudani, treni inakwenda kasi na kumbe reli imekatika mbele. Hakuko vizuri huku tunakokwenda. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.
103.6 Radio Qiblatain FM.